Katika kipindi chetu cha harakati za mtu mweusi 2024 2025 tunaendelea katika swala zima la siasa, ambapo jana tumeishia ile sehemu ya vijana wa Tarime katika harakati za siasa. Kwa napenda tuendelee pale pale tulipoishia. Je, unaona kwamba ni athari gani zitakuja kuwapata vijana wa Tarime endapo wataendeleza makundi haya katika siasa zetu? Tunakuta vijana wapo, vijana kadhaa maybe 10, alafu vijana hawa hao kupitia chama kimoja wanagawana makundi. Je, kwa kuona kwamba ni sahihi au kwamba tunaharibu vijana wetu?
Kwangu mimi kwanza nipende kuchukua nafasi hii kushukuru na vile vile nitaendelea nilipoishia jana. Na napoenda kujibu swali lako la jana, lazima niwakumbushe watazamaji wa kipindi hichi pale tulipoishia jana, nilipoishia kutoa ushauri katika masuala mazima ya vijana kujihusisha kwenye siasa, specifically katika wilaya yetu ya wapi, ya Tarime mjini.
Ya Tarime.
So ulichokizungumzia hapo kwa upande wangu sidhani kama ni sahihi, kwa sababu unapokuwa unawatengenezea makundi vijana unaenda kujenga kizazi ambacho kina watu wenye mpasuko. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba lazima tutengeneze siasa safi na siasa zenye misingi mizuri zinazofuata maadili ya Mtanzania. Moja kati ya hasara ambazo tumekumbana nazo tunapoendelea kukumbatia aina hii hapa ya siasa, imepelekea kuchagua viongozi ambao hawana uwezo kabisa wa kuwawakilisha wananchi, na vile vile uwakilishaji mbovu. Unapokuwa na kiongozi ambaye hawezi kuwakilisha hoja zako vizuri, inapelekea uwakilishaji nini mbovu, na vile vile fursa, kupoteza fursa mbalimbali, kwa mfano miundombinu, ajira na vitu vingine vya msingi ambavyo kijana wa Tarime au kijana wa Kikuria au kijana Mjaluo ambaye anakaa Tarime vinamhusu kwa sehemu moja au nyingine. Sijataja makabila hayo watu wakachukulia kwamba nimejikita sana kwenye masuala ya ukabila. Hapana. Watanzania wote wanaopatikana katika wilaya hii hapa wana nafasi endapo watakuwa na uwezo mzuri wa kutuongoza sisi.
Ni kweli pia tunaona kwamba Tarime ni kubwa na Tarime ina mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Ila tunapoongelea swala zima la siasa ya Tarime, tutakuja kuona kwamba vijana wapo katika chama kimoja ila wana mpasuko fulani ambapo huyu anasema kwamba mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Mwisho wa siku wanatengeneza maadui wao. Ingawa unaambia kwamba mwanasiasa hana adui wa kudumu wala hana rafiki wa kudumu. Sasa kwa nini vijana wetu hawa ambao ndio wapiga kura wetu wanajiwekea makundi mbalimbali? Mwisho wa siku wanakuona mwenzao kama adui. Inapokuja fursa wanakutenga kwa sababu wewe ni wa mtu fulani na wewe ni wa mtu fulani. Hiyo kwamba inapelekewa na nini mpaka kuja kutokea hivyo katika wilaya yetu ya Tarime?
Sababu kubwa inayopelekea hali hiyo hapo nahisi ni koo, kukumbatia aina fulani ya koo, kwamba Wakuria Watarime wamegawanyika katika koo kadhaa kadhaa. Kuna Watimbaru ambao wanajiita Nchage, kuna Wailegi sijui wanawaita Ingwe, kuna Wakila, kuna Warenchoka, kuna Wanchali na kuna baadhi Wasweta. Sio tumeelewana? Tukiendelea kukumbatia siasa za aina hiyo, tunaenda kutengeneza kitu ambacho umetoka kukiongelea hapa.
Sawa, lakini ukiangalia kwa upande wa Tarime mjini, Tarime mjini kuna makabila mengi sana, Wasukuma, Wazalamu, sijui Wagogo, watu mbalimbali wapo huku. Lakini mwisho kwamba mtu anatoka katika mkoa fulani anakuja huku, anakuja anaadapt mazingira kwamba mimi ni mtu fulani. Sasa tunajuza maybe inapelekewa na fedha, kwa sababu siasa za huku vijana washazoea kwamba wanapoenda sehemu wanakuambia kwamba kuna machakula, kuna maokoto. Kwa hiyo kwamba maybe inapelekewa na yale maokoto wanayopatiwa.
Cha kwanza pesa sawa, hilo siwezi kukataa kwa sababu I'm sure well 100% na itadhihirika soon, ila sitegemei kijana ambaye amezaliwa katika wilaya hii na anajielewa akafata mkondo huo wa maisha. Kwa nini hao wanaotoka katika makabila mengine wanapokuja hapa wanaadapt mifumo ya watu wa hapa? Lazima tukubali kwamba mtu yoyote yule anapoenda katika mazingira ambayo ni mageni kwa upande wake, lazima akubali kuadapt mazingira ya watu wanaowakuta pale ili aishi vizuri na watu aliowakuta. Si tumeelewana? Katika kukutengeneza uwe familiar in a certain environment or in a certain condition or in a certain circumstances, you have to adapt what you have ulichokikuta pale. Si tumeelewana?
Okay.
Yeah.
Na je, ni kwa nini siku hizi wanasiasa upande wa Tarime mjini wanapokuja katika mikutano yao, wametoka bungeni wamekuja huku wakiita watu, Sio nikasema kwamba na 100% but wakiita watu mpaka vijana watake posho. Vijana hawa hawa mpaka tupewe fedha ndio tuende katika mkutano wa mtu fulani. Na hiyo kwamba tunaona kwamba ni viongozi wetu wameendekeza, kwa sababu kijana Anapewa t-shirt anavaa, akitoka hapo anasubiri apewe posho, na ukishampatia ile posho 20,000, 5,000, kijana yupo tayari kufanya chochote kile kwa sababu ya mwanasiasa huyu. Huyu unachukuliaje?
Hili tatizo limesababishwa kwanza na vijana kuamini kwamba kiongozi anapochaguliwa kwenda bungeni basi anatakiwa akawasilisha mawazo yake wapi? Bungeni. Au kiongozi anapochaguliwa katika sehemu fulani, tuongelee ward, kata, sio tumeelewana, madiwani, wenyekiti wanapokuwa wamechaguliwa basi wanawavika ule ufalme kwamba mtu huyu ataenda kusimama na kuyatoa mawazo yake kwa niaba ya nini? Ya wananchi. Kiongozi au mbunge anapokuwa ameamua kurudi katika jimbo lake, katika kata yake, katika kijiji chake kujaribu kuongea na wananchi wake, anakuwa anamtaka kukusanya maoni ya wananchi, changamoto mbalimbali zinazowakumba wananchi ili aziwasilishe wapi? Bungeni. Sasa inavyotokea kwa staili moja au nyingine, kiongozi huyo anaamua kutumia extra force maybe by using money, those clothes, sisi tumeelewana, na vitu vingine kama hivyo, baadhi ya zawadi ambazo kiukweli hazina mashiko yoyote yale, anakuwa anaendelea kutengeneza kizazi ambacho kinakuwa kinaamini katika misingi hiyo. Kwa katika kuepuka swala hilo, lazima tukubali kwamba vijana au viongozi waendelee kusimama na kuwaambia wananchi umuhimu wa wao kujitokeza katika makongamano mbalimbali ya kinini, katika makongamano mbalimbali yanayokuwa au mikutano mbalimbali yanayokuwa imeitishwa na viongozi hao.
Okay, na tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu mwakani, je, kuna ile kwamba sensa imetoka tukiwa na idadi ya watu kadhaa, ila kutoka kwamba kura za kuja kura kadhaa ambao ni pungufu ya idadi ya sensa. Je, hilo pelekwa na kitu gani?
Rudia swali lako.
Yaani tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni mwaka 2024, ila mwakani 2025 tuna uchaguzi wa serikali kuu. Ila idadi ya sensa iliyotoka mwaka wa sensa na idadi itakayotoka katika mwaka wa uchaguzi inakuwa tofauti kabisa. Je, unahisi kwamba kitu gani kilichopelekea mpaka kura kupungua kuliko idadi ya sensa?
Lazima tukubali kwamba sensa inajumuisha watu wote katika jamii, watoto, watu vijana na watu wazima ambao wamezeeka. Lakini unapokuja katika masuala ya uchaguzi kuna masuala ya age, kuanzia miaka 18 kwa mtu anayekuwa amejiandikisha ndo anayeruhusiwa kufanya nini? Kupiga kura.
Ile ukiangalia kwa upande wa sensa, kuna sensa kwamba wanachanganua, sawa, kuna watu kuanzia 18. Sensa inachanganua umri wa idadi ya watu. For example, watu 10 ya 18, watu kadhaa miaka 20 na kitu. Ile ukija ukipiga kwanza miaka ile ya kula, sawa, kupiga kura mpaka above kwamba kuliko hapo inakuwa kwamba ni pungufu na kura zilizopigwa. Hiyo inatokana na nini?
Kwanza swala la sensa kwa sehemu moja au nyingine linakuwa linafanyika kwa umahiri kidogo kuliko swala zima la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Nguvu inayotumika katika kuwashawishi wananchi wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura na nguvu inayotumika katika sensa vina uzito tofauti kabisa. Lakini tena kwenye sensa lazima tukubali kwamba watu huwa wanajitokeza kwa sababu taarifa unaweza ukazipata kwa kiongozi mkubwa wa nini, wa familia. Lakini leo kwenye uchaguzi au kwenye masuala ya uchaguzi huwezi kumlazimisha baba yako akaenda kuandikia jina kwamba mimi mtoto wangu amefikisha miaka 18 lazima apige kura. Sisi tumeelewana ndugu yangu? Kwa unapokuwa unataka majibu yako au maswali ya jibu hili, lazima tukubali kinapelekea utofauti kati ya age ya watu ambao wanakuta wamejiandikisha maybe kutoka kwenye, tufanye mfano kwamba waliojiandikisha 2022 kwenye sensa iliyopita, kama watu kuanzia miaka 18 mpaka 45 mpaka 60 walikuwa labda milioni 20. Alafu unakuja kwenye daftari la mpiga kura waliojiandikisha kupiga kura milioni 10 au milioni 12. Hii ni changamoto inatokana na hamasa na vile vile mwamko wa wananchi katika swala hilo. Na hii siwezi kusema sana, lakini swala hili tuliache kama lilivyo. Tutalitafutia kipindi kingine ambacho tutaliongelea kwa uzuri zaidi.
Okay, asante. Na unapenda kuambia nini vijana tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa? Vijana wetu hawa ambao wanategemea kupata posho kufanyeje ndio waweze kujitokeza katika swala zima la kupiga kura, katika swala zima la kutia hamasa katika vyama vyao. Unapenda kuwashauri nini vijana wenzio?
Waelewe kwamba pesa zinaisha. Pesa wanazokuwa wamepewa ni kwamba wanazitumia kwa muda mfupi sana. Ni starehe ya muda mfupi inayokosti kipindi kirefu cha maisha. Sio tumeelewana? Ukikubali kupokea leo shilingi 10,000 ukafanya maamuzi ambayo ni mabovu, unakuwa umeharibu future yako. Sasa katika kujaribu kuwafanya hao vijana wajijenge katika misingi mizuri ambayo watafanya uchaguzi au watawachagua viongozi ambao wanawafaa, ni pale watakapokubali kufuata ajenda za viongozi ambao wanawataka.
Ili wakawawakilisha katika masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na vile vile kisiasa.
Okay, asante. Hii ni harakati ya Mtu Mweusi na leo hapo tufikia tamati. Nafikiri tukutane katika kipindi kijacho ambapo tutaongelea mengi zaidi juu ya uchaguzi wa mwaka 2024 25. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Asante.